What's up? It's your girl Diva up in here on Global TV, and guess what? I'm right here to talk about my new project, my new R&B album that I've been doing for Miss Miwili right now, right? Now it's all about beautiful music ambayo utaisupport kwa kununua either ni CD au kwa njia ya mtandao. So I'm gonna start with why nimefanya album ya R&B. I've been inspired by Major Lazer and Kevin Harris and this Alan Walker. He's a DJ, by the way, and DJ Khaled. He's a good DJ and producer. Hawa ni watu ambao wanaweza kukuandikia wimbo, wakakupa melody, wakakupa kila kitu. Unachotaka kufanya ni just unaingiza tu vocal zako, umeona? Lakini wimbo kisheria unakuwa mikononi mwao, yani inakuwa ni wimbo wao. So I said I want to do this album because I love music. As a matter of fact, I listen to R&B music all day, every day. See? So I was like, you know what? Lazima nifanye hii kazi. Na wakati nafanya, nikafikiria wasanii wengi ambao watakuwa wanashiriki kwenye ile kazi. Wasanii very, very talented kama Otto Williams, kuna kama Brick and Lace. Oh my gosh, I love Nayanda. I have the vocals already, new project coming. Wasanii wengi wengi ambao walikuwa mle ambao I wanted them. Oh my gosh, nimesahau Bella Nine, Bella Nine, Demon Soul, wasanii wengi sana. Lakini pia kuna collab international, Runtown, sijui Khaligraph Jones, nimeongeongea nao, watu wengi wengi ambao watakuwa wanashiriki, akiwemo Tamia. You guys remember Tamia? Yeah, so nilichofanya ni to just organize, coordinate hiyo project ili tuitoe special for mwaka huu wa 2018, watu enjoy muziki mzuri kwenye album moja R&B. Ndio maana nimeanza kufanya.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
So maswali mengi sana kwa Watanzania wanauliza why nimeamua kutoa wimbo ambao msanii wa kizazi kipya anayekuja, anayechipukia, anayefahamika kwa jina la Heri Muziki pia amefanya wimbo huo huo. Guys, like I said, Major Lazer wana record wimbo, watu wanaimba, lakini wimbo sio wa mfano particular. I mean wimbo wao, lakini wasanii wengine wenyewe hawaonekani wala hawasikiki. I met Heri and kwa sababu ni msanii underground coming, akasema tukapanga like, you know what, you're talented lakini utoki nini, maybe this project itakusaidia wewe kama R&B artist ambaye utafanya vizuri na watu watakupokea vizuri, see? So kwa sababu nimemfahamu kwa muda na ni msanii mzuri anajua kuimba, nikaona sio vibaya, sio kitu kibaya sana, see, kuna ni kumuingiza kwenye ile album. So it was more like our project, it was more like project ya kila mtu, ya Otto Williams, yake, yangu, yani mimi ndio mwenyewe founder and owner, but wao walikuwa pia wanashiriki, kwa ni part of my team. And then akarekodi wimbo ule. Man, nilispend sana pesa kwenye ule wimbo kiukweli. Alikuwa kila akienda studio nampa laki, 70,000, 50,000 kila anapoenda studio. Ifahamike hapo sina sponsor, let's say wa hii album, I was actually doing it on my own, so nilikuwa na spend zaidi pesa zangu in this project. Sasa alivyoingiza sauti, kwanza sauti iliingizwa na Tommy Flavour. Tommy Flavour aliimba kama mimi nilivyoimba na kama Heri Muziki msanii wa kizazi kipya alivyoimba. Kwa hiyo Tommy is very talented, pia naye ni mwanamuziki lakini pia ni mwandishi. So Tommy akaimba vile, alichofanya Heri ni kupita kama alivyoimba Tommy. Kila kitu ambacho Tommy alifanya ndo Heri alifanya. Kwa mfano ile nyimbo ya Tommy, mfano hii nyimbo Waambie, Tommy naye anaweza kurelease ile version ambayo pia tulifanya studio. Watu wakasema mbona nyimbo inafanana? Kwa sababu yeye ndo alianza kuingiza. So Tommy akaingiza, Heri akafuatia, Mr. Paul akaingiza, and then tukaja tukampata Mwana FA. And wakati tunafanya hii project kulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea, si? Lakini kuna mambo mengi mawili hapa ambayo yanachanganya watu. Kwa nini nimeimba? Mimi na Heri naye kaimba wimbo kwa sababu Heri Muziki ni msanii, wimbo unaitwa Waambie, cover ile iliyotumika ndo cover ambayo imetumika kwangu. I'm go straight guys telling you this story. I know you're interested. Story iko hivi, kuna personal issues zilikuwepo, lakini pia kuna issue ambazo ziko mimi kama Diva inabidi niwe professional. Sawa, so kuna issue ya Diva as a person who got issues with Heri Muziki Ambaye ni msanii sasa hivi namuita tu msanii wa kizazi kipya basi. Lakini pia kwenye ile kazi alikuwa pia ni mfanyakazi wangu, yani actually kwenye project tunafanya wote kazi. Kwa hiyo alivyoingiza vocal zake akaenda kurelease wimbo. Kumbuka nawaambia guys, nililipia vocal, melody na kila kitu including studio wa wimbo, ikiwa ni wangu na copyright zangu. Yeye alichotakiwa kufanya kuingiza sauti. Nililipia photoshoot ambayo ndio cover umeona imetumika, ambayo pia picha yake iliondolewa nikaweka picha yangu. Kwa hapo probably still everything belongs to me. Kwa hiyo alivyoingiza akafanya release siku ya kwanza na XXL. After XXL akaja Leo Tena, tulienda wote na kikatokea kilichotokea, and I don't want to talk about it because I'm so over that. But alianza kuwa very, very, very unprofessional. I thought he was getting emotional and stuff, cry baby, crying on the social network with Diva, da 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 da, whatever, in a negative way. So nikaona personal issues zangu zisiniathiri, not only me, Ala za Roho kama taasisi, I got my bosses, I got people around. Wakasema, you know what, maybe umefanya kitu kizuri, lakini kwa sababu ya personal issue inaweza ikaathiri hii. Kwa tunafanya nini? Mimi mwenyewe kwa sababu ndio mhusika mkuu wa project, nikasema I thought mwanaume anatakiwa kuwa mwanaume, not a little boy. So mwanaume ambaye ataweza kufanya alichokifanya. So kwa sababu tukuhitaji negativity in this project, tukaamua kutoa I na the crew, tukaamua kuondoa vocals zake. Sasa ile sehemu ikaja, sasa who is going to do the vocals? Wengine wanasema Ben Paul, wengine wanasema sijui nani, wengine Ben Paul. So I was like, tunam approach Ben Paul doing this. Lakini hii nyimbo inabidi itoke kesho kwa sababu our target pia ilikuwa ni Valentine. And then my boss was like, you know what, Diva, you can do it. Uwaga unaimba, it's been a while, unaimba, you can do it. I was like, really, for real, you think I'm gonna do this? Nikasema, yeah. So yeah, tukapiga simu, tukaenda kwa Abba, tukamsainisha tena Abba some forms and stuff, and mi nikavua vocals za Heri Muziki, nikaingiza vocals zangu. Kwa sababu he's such a good artist, I was like a bit scared. I was like, oh my God, what if I'm not gonna do like the way alivyofanya, kwa sababu yeye ni mwimbaji and I'm more like a radio personality and stuff. But kulikuwa na watu studio wakanielekeza, wakanitrain, man, nikaimba.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Basi kupitia Global TV Online tunaendelea na story ya why nyimbo ziko mbili. Kwa after that tukafanya registration ya nyimbo na kila kitu, haki na kila kitu zikawa bado zimebakia kwangu mimi, chini yangu mimi. So one point mi na Heri Muziki hatukuwa na agreement yoyote ya kimaandishi, kwa sababu pia kulikuwa na issues zingine zilizofanya tusiwe na agreement ya kimaandishi, lakini mimi na watu wote wanaokuwa involved with this project including taasisi yangu tuna agreement ya hii album. So ni yangu mimi na wimbo ni wangu mimi. Kwa hiyo nakumbuka kabisa chorus ilifanywa na ABBAHPROCESS, who is actually the producer. Kwa hana hata haki ya kusema ile chorus ni yake, kwa sababu he knows the truth. Hawezi kuandika chorus, hawezi kuandika anything. But in a very positive way, tukaona ili tusiathiri biashara yangu ya album inayokuja, kwa sababu tayari tushapanga budget, tutauza kiasi gani, you're gonna shoot the video. Otto William akasuggest kwamba nifanye opening ambayo ndio wimbo waambie, right? Lakini katika opening itakuwa na opening na outro zile, I mean intro and outro, ile diva da da da, ili kumintroduce artist. Mnajua album ina vitu vingi, kwa mtaona itakavyotoka. So wote kwenye crew ile, kwenye group na team tukakubaliana, and this is what Diva herself is actually doing. Nikaenda kurelease wimbo on XXL. After XXL, interview nyingine, I'm here, Global TV na sehemu zingine zingine. Kwa hiyo tumetoa vocal zake na nafikiri COSOTA watamwandikia barua ya kumsimamisha kujihusisha na wimbo wa Waambie, kwa sababu sio wimbo wake, ni wimbo wangu. Yeye alitumia tu vocal kuingiza. Unajua anaweza hata mtu mwingine akaimba. Naweza nikaamua tu jamani, wimbo tumpe na Ben Paul naye aimbe. Ben Paul anaweza kuingiza sauti.
Na still tukasema pia wimbo ni wa Ben Pol as long as tutakubaliana naye. Kwa hiyo Watanzania inabidi mfahamu kwamba mwanamuziki anaweza kuimba nyimbo lakini inakuwa sio yake, inatumika sauti tu and the image and stuff. I think hapo nime make everything clear. So wimbo ni wangu, Diva the Bawse, waambie hii sio remix wala nini, hii ni waambie yenyewe kabisa mimi nimeimba. And please click link kwenye bio zote za Global TV Online, make sure you download it and listen to. So guys, utaratibu ni COSOTA na COSOTA tayari process tumeshafanya. Kwa hiyo registration ya wimbo already, Diva ndo mmiliki. Kwa wanachofanya kisheria ni anapewa barua, notice letter, kumsimamisha kujihusisha in any way na huu wimbo, and ningependa aache hata kuuzungumzia huu wimbo kwa sababu we are not in a terms za kufanya vitu vyake in a way that yeye anachafua brand yangu. Yes, we had whatever we had, babe, just move on, right? But the fact that ana ni attack, ananidhalilisha na nini ndo sipendi, kwa sababu kwenye relationship everything vinatokea, watu wana move on. Kama ndo kaniacha sawa, I'm good with it. I'm living. As a matter of fact, look at me, I dated before. But the fact that unaachana na mtu alafu unaitumia kama silaha kumwangamiza sio nzuri. Kwa hiyo pia unavyoangalia kibiashara haijakaa vizuri. Ndio maana tumetoa voko zake kwa sababu anaharibu biashara yangu na biashara ya Ala za Roho as taasisi. Ndio maana tumevua voko zake. So kama ataendelea kuwa negative sawa, endelee, lakini mimi, I mean, I'm so over that, like I'm so done with him. But when it comes to kazi yangu, mimi bana, kazi comes first. So this is it. Kwanza napata ile swali sana la mimi sijui akirudi akiniomba msamaha, mimi I'm not gonna go back there. I did enough. Yani nimefanya sana vitu vingi kwake. Nilikuwa naenda extra, extra large. It was more like I was actually, ni kama nilikuwa namlea mtoto. Guys, do you understand, eh? Nikawa namjali, nampenda nini. Lakini unajua when it comes to hisia, mtu anaweza kukudhalilisha kitu kidogo tu au vingi, and anaendelea kufanya, anaendelea kuaminisha watu wewe ni mtu mbaya, kuaminisha wakati wewe ndo umempa followers, umempa nini, umempa promotion, umempa. Yani jamani, nyinyi wa Tanzania naombeni muwe very careful. If someone is giving you platform hii hapa ya kufanya vitu na unaona ni nzuri kwako, respect that and value that. Usiende kumuongelea vibaya kufanya kama alichofanya yeye. I was disappointed for 2 days in a row, like I've been inside my house, like what is this and stuff, you know. Lakini mimi huwa sio mtu ambaye naanguka unaumia hivyo. So ilinipita yani. Kwanza sikuumia, I was disappointed. I was in a stage whereby nahisi binadamu sio watu, binadamu mtendee wema, nenda zako. Do you understand? Someone is paying for your school fees, isiyomuhusu. Like someone is trying to support you in a way ambayo utafanya vizuri, unamdharau, unamchukulia poa, tabia mbaya. Kwa sababu pia kibiashara inamweka yeye sehemu mbaya vile vile, watu wataogopa, huyu tu Diva ndo tumeona kamsaidia hivi, wengine watafanya nini? Kwa mimi nikaona bana, kwani nini? Ushaelewa? So I'm not planning to go back to him. Never ever, never ever. Akija with I'm sorry and stuff, I'm gonna be like, poa, sawa. Binadamu tunakoseana, lakini mahusiano naye yani, yeah, man, no way. Haiwezekani. Yani wanasema over my dead body, like I'm not gonna do that. Yani sina hisia zake naye zozote. I don't love him anymore. Like I'm so over him. Kwa hiyo ya focus kwenye kazi zake na maisha yake, and Diva herself atafocus kwenye kazi zake na maisha yake. Isitoshe mimi jamani ni mwanamke very independent, napenda kufanya vitu vyangu. So I want to focus on vitu ambao more important than a nigga, a guy crying for love is something that I'm sifanyi in my life. So what's done is done. Life goes on.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
So guys, kupitia Global TV Online, mtangazaji wako Diva, lakini pia mwanamuziki mpya in town with new hit song called Niambie.
Ningependa kusema kwanza kuhusu wasanii ambao wameshiriki. Mwana FA is my brother. He raised me. Oh my God, I do remember the first promotion for my radio show. Alitoka Uingereza kuja kunifanyia. Messi, I love you. I really appreciate and thank you for support. Yeye Mwana FA amefanya for me kama mdogo wake. Hakukuwa na malipo yoyote. I even told him, naomba basi nikununulie hata whiskey. Akasema, no, I got you, I got you. So hakukuwa na malipo. Mr. Paul as well, hakukuwa na malipo. He was just like, I'm so honored and stuff being part of this project, Diva, kwa sababu you see right now everyone is talking about Mr. Paul and the new project na Waambie song, so hakukuwa na malipo yoyote. Na huwezi kuamini wasanii karibia wote wanasema, Diva, we love you so much, we are going to support you in this. So unakuta msanii anarekodi nyimbo, tunaiangalia hapa tumweke nani ambaye atapendezesha nyimbo, and then nyimbo inakuwa inatoka. So hakuna malipo yoyote kwa wasanii. Nafikiri hiki ni kitu ambacho nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza for being there for the Diva and supporting her kwenye hizi hustle za kila siku. Being a woman and being independent and working hard, sometimes you need support like this, and I really appreciate. So shout out pia kwa Global TV for giving me this interview. So finally I can get time to promote my new song, Waambie. Jamani, come on, download it, listen to it, enjoy it. Sasa niseme kwamba nimedisappoint watu wengi labda, au wamekuwa disappointed na mtu ambaye nilikuwa naye na akanichafua. Either way, sitaki kumzungumzia vibaya kwa sababu mimi sasa hivi namuona tu kama Mtanzania mwenzangu, si ndio? Whatever happened, nimesema ishatokea. Na kama kuna mtu ameumia, I'm very sorry guys. Takachojitahidi kufanya safari hii ni kutokuwa na mahusiano ambayo yataenda on public, kwa sababu nimeona how mashabiki zangu wameathirika na hiki kitu. Wamemwattack yule mtu, lakini pia yule ni binadamu, anakosea, maisha yake aendelee nayo. Lakini part yangu ya mimi kama Diva, if mliumia na mimi, I really appreciate. By the way, mliumia na mimi, lakini pia I'm taking this time to say sorry kwa maisha yangu binafsi kuathiri mzunguko mzima wa project uliofanya, lakini iliathiri kwa siku mbili tatu. Mi na timu yangu, mi na taasisi yangu tukakaa, tuka find way forward ya getting back up and do it all over again. So I really appreciate guys, I love you and I'm very sorry kwa maisha yangu binafsi kuwa on public. Najua akina Beyonce, akina nani, they got issues going on, but now I know damage ambayo mtu mmoja anaweza kuicause, and yote ni kwa sababu niliruhusu jamii ijue mahusiano yangu. That won't happen again. Deeply, madly, truly sorry. Kina nilichozama kionekani na niwe pekee ulonifanya nisiwatamani na niwe. Download it, get it kupitia Global TV Online. Pleasure.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.